Viongozi wazuri huwa wanatengenezwa. Viongozi wazuri, pamoja na kwamba baadhi yetu wanaweza kuwa wamezaliwa na vipaji vya aina mbalimbali, wamezaliwa pamoja na wana uwezo wa kiongozi, lakini wakitengenezwa, wakijengewa sifa ambazo zinahitajika, wanaweza kutoa mchango mzuri zaidi katika maendeleo ya jamii walipo, katika sekta walipo. Na lengo kama nilivyosema ni kuhakikisha kwamba basi wanawake katika nafasi mbalimbali, iwe ni kwenye biashara, iwe ni serikalini, iwe ni kwenye asasi za kiraia, iwe ni kokote kule, basi wanapata fursa stahiki za kiuongozi, lakini wapewe nafasi za kiuongozi sio kwa sababu ni wanawake, isipokuwa kwa sababu wana uwezo. Kwa hapa tunawajengea uwezo, tunawajengea sifa. Sasa forum hii au jukwaa hili ni nzuri sana. Nzuri kwa sababu gani? Kwa sababu moja, wanapata fursa ya kubadilishana uzoefu.
Tunajaribu kuwafikia wanawake viongozi barani Afrika katika kuhakikisha kuwa tunawajengea uwezo ili wanapochukua nafasi za kiuongozi waweze kuzitumikia vyema. Takwimu zinaonyesha kwamba mpaka sasa hivi kuna asilimia kama 33 peke yake ya wanawake wanaoshikilia nafasi kubwa za maamuzi duniani. Kwa hiyo imekuwa ni jitihada ya taasisi ya uongozi kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwajengea uwezo kuwa na wanawake wengi zaidi wenye sifa za kushikilia nafasi za uongozi.
Programu hii imekuwa ni programu ambayo nimeona, nimepita programu nyingi nyingi za leadership za uongozi, lakini ya uongozi ina utofauti mkubwa sana. Ni programu ambayo tunajifunza vitu kutoka, niseme kutoka kwenye utendaji moja kwa moja. Sio tofauti na programu zingine ambazo zinakuwa ni maelezo kuhusu uongozi ambayo tumekuwa tukiyasikia kila wakati. Lakini hii ya uongozi ina utofauti mkubwa sana kwa sababu tunaambiwa vitu ambavyo ndivyo vinavyotokea unapokuwa kazini moja kwa moja. Kwa hiyo tunapata walimu ambao wameshakuwa wana uzoefu, kwa hiyo tunaongea mazungumzo ambayo ni uhalisia.
In my view, it gives you skills, it gives you leadership, and it also wants to create equal opportunities. However, when I think about the equal opportunities, we of course also have to think of the broader structures in our societies. And then there are some questions that sometimes hinder the women to grow from an early stage to leaders.